Haikuwa imedhibitika kiini cha maafa hayo, huku kwani mwili wake haukuwa umeonyesha dalili za majeraha yoyote. Hata hivyo, baadaye ilifichuka kwamba marehemu ni mmoja wa wachuuzi wa vyuma vikuukuu mjini Isiolo, huku makundi ya wanaorandaranda mitaani wakimtambua kama rafiki yao. Mwili huo ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Mimi nilikuwa napeleka wanafunzi shule karibu saa 12:30, niliona wanafunzi wakiangalia kando kando, nikaona mtu amekufa na nikaona amelala hapa. Mimi nikasimamisha pikipiki yangu, nikakuja nikamwangalia, nikaona ni kama ameaga dunia. So nikachukua hatua ya kupigia OCPD simu na akaniitika na nikamueleza mahali ako na akasema atatumana. Nilijaribu kumwangalia nijue kama naweza mtambua, lakini sikuweza kumtambua kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ni Mmeru wa kutoka pande za Kianjai.
Kololo tunamuonanga akiwa anauza masikerebu hii Isiolo, na sio mwizi tunamuona. Na mimi naitwa Mredhi, na hata mimi ni mmoja kasanya wa Isiolo.